Washukiwa wengine wawili waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya Shantel Nzembi, mtoto mwenye umri wa miaka 8 aliyetekwa nyara na kuuawa Kitengela, watasalia seli siku 7 zaidi. Washukiwa hao Nativity Mutindi Thuku ambaye ni mshukiwa mkuu na Patrick Mureithi wanadaiwa kuwa wanachama wa kundi linalojihusisha na biashara ya kuwateka nyara watoto likiongozwa na mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Kasarani.
6, 7, right?
Nativity Mutindi, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Shantel Nzembi, na Patrick Mureithi walifikishwa mbele ya hakimu wa Kajiado Edwin Mulochi.
June this year.
Wawili hao waliokamatwa Ijumaa wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji, hata ingawa hawakujibu mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba mahakama muda wa siku 7 kukamilisha uchunguzi, ombi ambalo mahakama ilikubaliana nalo. Washukiwa wengine Livingstone Makacha na Francis Mbuthia waliokamatwa na kufikishwa mahakamani wangali korokoroni wakisubiri kukamilika kwa uchunguzi na kesi hiyo kusikizwa tarehe 15 mwezi huu. Mutindi anadaiwa kuongoza operesheni iliyosababisha kutekwa nyara na kuuawa kwa Nzembi, kwani alionekana karibu na nyumbani kwao akijifanya kuwa katika shughuli za kutafuta nyumba tarehe 29 mwezi Mei, siku ambayo Nzembi alitoweka. Mutindi anasemekana kuanza kuitisha pesa kutoka kwa mamake Nzembi, Christine Ngina, kwa kutumia simu ya Makacha, huku laini ya simu aliyokuwa akitumia ikiwa imesajiliwa kwa kutumia kitambulisho cha Mbuthia. Siku mbili baadaye, Nzembi alipatikana ameuawa mita chache kutoka nyumbani kwao. Duru za kuaminika karibu na uchunguzi zikitueleza kuwa Mutindi alidai kuwa mwanachama wa kundi linalojihusisha na kuwateka nyara watoto na kuitisha pesa kutoka kwa wazazi linaloongozwa na mwanamke mmoja kutoka eneo la Kasarani. Ni madai ambayo wapelelezi wametupilia mbali, wakisema ni njama ya kupotosha uchunguzi na kwamba Mutindi ndiye mshukiwa mkuu anayedaiwa kupanga vizuri njama ya utekaji nyara na mauaji hayo ya kinyama. Haya yakijiri, Charles King'ori, mshukiwa anayedaiwa kumteka nyara mjukuu wa mwajiri wake katika kaunti ya Murang'a, amekamatwa na maafisa wa upelelezi mjini Naivasha. King'ori almaarufu Delvin Maina alikamatwa akijaribu kubadilisha nywele zake saa chache baada ya wapelelezi kumwokoa mtoto kwa jina Liam aliyemteka nyara tarehe 2 mwezi huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.